Watu kadhaa wamekamatwa kwa tuhuma za kujaribu kuwahonga au kuwashawishi wapiga kura katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni. Wapiga kura wachache wanaendelea kujitokeza katika eneo hilo lenye wapiga kura zaidi ya 69,000. Tunaungana naye Francis Mtalaki aweze kutujuza ni yapi yanayojiri kwa sasa.
Na swali kwa sasa yanayojiri ni kwamba kuna lalama, tetesi pamoja na kukamatwa kwa baadhi ya wale ambao wanasemekana labda walikuwa wanatoa hongo katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Lakini hapa tulipo ni kwamba nikiweza kutolea taswira ni kwamba bado idadi ya wale ambao wamefika kupiga kura ni wachache mno. Katika sehemu ile unaona kwamba maafisa wa IEBC pamoja na wale maajenti bado tu wamekaa, wengine wanatizama upande wa kwetu, inakuonyesha kwamba shughuli zilizoko pale ni chache mno. Hakuna kwa sasa, hakuna mpiga kura, kuna mmoja pale ambaye labda ndo amefika kwa sasa. Kwa hivyo kwa wakazi wa eneo hili bunge la Msambweni kuhusiana na uchaguzi mdogo huu, labda huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuja kupiga kura, manake nafasi ipo. Tume ya IEBC bado inaendelea kuwangoja ili waweze kufanya uamuzi wao. Lakini kando na hayo pia kuna lalama ambazo zimekuwa zikitoka kutoka kwa wale ambao wanahusika sana na zoezi hili, hususan wanasiasa wengi wakisema kwamba wale ambao wako wanaegemea upande wa mgombea huru ambaye ni Faisal Bader, wakisema kwamba ipo njama la kuweza kuhujumu upigaji kura, pamoja na tetesi kwamba wao wanahangaishwa. Na hapo mbeleni pia tuliweza kuongea na baadhi ya viongozi wakisema kwamba mbunge wa Lungalunga katika kaunti hii ya Kwale, Bwana Mwashetani akisema kwamba amekuwa akiandamwa na maafisa wa polisi, na akisema kwamba maafisa wa polisi wanapaswa basi kufanya kazi yao kikamilifu, kuweza kulinda usalama na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Kando na hizo lalama, pia wakiweza kusema kwamba baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa ODM wakihisi kwamba wao wanapewa fursa ya kutembea katika sehemu kama hizi, vituo kama hivi bila kuhangaishwa, lakini wao wanahisi kwamba labda kule kuzuiliwa kidogo labda ndio kunaweza wanahisi kwamba ni kuhangaishwa, lakini wakisema kwamba kila mmoja aweze kupewa nafasi na kuona kwamba wao wameweza kufuatilia kwa karibu. Maanake wanasema hapo jana baadhi ya maajenti 56 walikamatwa, wengine bado wapo katika kituo cha polisi, lakini wameweza kuweka mikakati na mbinu tofauti ya kuweza kuleta maajenti wengine ili waendelee na hii kazi. Lakini kwa sasa wengi wanataraji kwamba katika muda huu labda wakazi wa eneo bunge hili la Msambweni watakuwa ni wenye kujitokeza kadri saa zinavyokwenda ili kuja kutekeleza wajibu wa kikatiba. Manake kufikia sasa idadi ni ndogo mno, na hivyo basi pia huenda tukakuona kwamba matokeo yakawa na idadi ndogo pia ya wale ambao watakuwa wamefika katika maeneo haya, na hususan katika wadi hizi mbili ambapo tumekuwa katika wadi ya Ukunda na Bongwe Gombato. Katika kituo hiki cha kupigia kura ni kwamba hiki kituo cha kupigia kura ni muhimu sana kwa kila mgombea, wagombea wanane ambao wanamenyana katika kipute hiki cha uchaguzi mdogo wa Msambweni. Manake hapa ndipo kura nyingi zipo. Endapo basi utaibuka mshindi kwa kura zaidi ya labda 500, 1000, 2000, basi huenda pia zikakusaidia wewe kama mgombea wa kiti cha eneo bunge kuweza kutoa ushindi katika uchaguzi mdogo huu. Kwa hivyo basi unaweza kuona wanasiasa wengi ambao labda wanafuatilia kwa karibu katika kaunti hii ya Kwale, ni kwamba kila mmoja ameweza kufika hapa. Pia upande wa ODM wakisema kwamba kufikia sasa, kando na zile purukushani ambazo zimekuwepo, wameweza kuridhishwa na tume ya IEBC jinsi wanavyoendesha mambo, manake katika vituo vyote 60 na vile 129 ambavyo vipo katika sehemu hii viliweza kufunguliwa kwa muda unaofaa. Hivyo basi kutoka hapa kuendelea, tunapofika mida ya saa 11 jioni, tunataraji kwamba kila kitu pale kitakuwa kimekamilika, alafu wataanza shughuli ya kuweza kuhesabu kura na zile taratibu ambazo zinahitajika. Alafu basi kizeba mkunga ni katika shule ya upili ya Daktari Babla, ambapo macho yote yatakuwa yanaelekezwa jioni mida ya saa 1 kuendelea, ili kuweza kuona ni kipi labda wakazi wa eneo bunge hili la Msambweni watakuwa wanasema vipi kuhusiana na matokeo, yatakuwa yanatiririka kivipi, ataweza kutangaza mshindi saa ngapi? Hayo basi ni baada ya saa 11 jioni, lakini kwa sasa kura zinaendelea, lakini waliofika ni wachache mno.